Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amefanya ziara ya kutembelea na kukagua ujenzi wa kiwanja cha ndege cha mkoa wa Shinyanga ambacho kitagharimu zaidi ya bilioni 44 za Kitanzania. Uwanja huo utakuwa na urefu wa mita 2200 ambazo ni sawa na kilomita 2 na mita 200. Utakuwa na uwezo wa kuchukua ndege kubwa zenye uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 76. Sambamba na hilo, uwanjani hapo linajengwa jengo la abiria ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria zaidi ya 100 kwa wakati mmoja, ambalo litakuwa na mnara wa kuongozea ndege. Ujenzi wa uwanja wa ndege wa Shinyanga ulianza Septemba 2023 huku ukitarajiwa kukamilika Oktoba 2024.
Mnafahamu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyowapenda wananchi wake, na kiwanja hiki kilianza kutumika miaka 1940, zamani kabisa, wakati huo biashara ile ya almasi ilipamba moto. Lakini kwa muda mrefu kiwanja hiki hakikufanyiwa marekebisho wala maboresho, na wananchi wa Shinyanga wamekuwa wakitamani kuona na wao wanakuwa na uwanja mzuri, ndege kubwa zinatua hapa kama maeneo mengine. 2015 tulikamilisha usanifu na tukadhani tungeanza ujenzi 2017, lakini haukuanza. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan 2023, kwa maana miaka miwili tangu ameingia madarakani, akasema lazima tujenge uwanja mkubwa wa kisasa katika mkoa wa Shinyanga, kwa sababu kwanza uzalishaji ni mkubwa, mbili population ni kubwa, tatu tuna rasilimali nyingi katika mkoa. Ndipo akafanya uamuzi wa kuidhinisha bilioni 44 ili zije zibadili kabisa hali ya uwanja huu. Na mimi nimefika leo kukagua hali inavyoendelea. Uwanja huu wanajenga njia ya kutua na kuruka kwa ndege yenye urefu wa mita 2200, yani kilomita 2 na mita 200 itakuwa ndo urefu, na hivyo itakuwa inaweza kuchukua ndege kubwa za Q400 yenye uwezo wa kubeba abiria karibu 70 mpaka 76. Lakini nimeona kazi nyingine ya pili ambayo inaendelea ya kujenga maungio ya ndege. Ndege ikishuka inapokwenda kwenye kupaki, kuegeshwa, tunaita maungio au kwa Kiingereza taxi, ambayo nimeona pia kazi nzuri inaendelea. Nimeona maegesho ya ndege ambayo yanajengwa katika uwanja wetu huu, kwa Kiingereza wanaita apron, nayo nimeona kazi nzuri, bado tu kwanza kuweka tabaka la lami. Lakini pia nimeshuhudia kazi kubwa na nzuri ya jengo la abiria ambalo limeelezwa kwa mwaka itakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 35,000 na abiria takriban 150 wakati mmoja wanaweza kukaa hapa, nimeelezwa. Najua jengo hilo tutakuwa na control tower, yani mnara wa kuongozea ndege. Uwanja huu kama haitoshi utakuwa na taa za usiku za kuongoza ndege usiku. Kwa maana yake utafanya kazi kwa masaa 24. Hii ni habari nyingine njema sana kwa Wanashinyanga. Watajenga mifereji kwa ajili ya kutolea maji nje, lakini pia tutajenga fensi kubwa kwa ajili ya kuweka ulinzi kwenye uwanja wetu huu. Mkataba rasmi umeanza mwaka jana mwezi wa 9, na kimsingi ndipo tulipokuwa tumesimamia shughuli za uwanja. Hivi ninavyoongea uwanja huu umefungwa mpaka mwaka huu mwezi wa 7. Nimewauliza wenzetu TANROADS, Wanashinyanga wanataka kuona uwanja wao unakamilika. Mkataba unaonyesha tutakamilisha mwezi wa 10, lakini uwanja umefungwa mpaka mwezi wa 7. Niambieni, wamenihakikishia wenzetu wa TANROADS kupitia meneja Kipamila kwamba wanapambana usiku na mchana ili wasimwangushe Rais Samia, wasiangushe dhamira yake. Kwa tunategemea mpaka mwezi wa 10 au mwisho wa mwaka huu uwanja huu utakuwa tayari kwa matumizi. Inawezekana jengo likawa pengine hatua za mwishoni, lakini kwa maana ya uwanja na shughuli zake itakuwa pengine umeshakamilika. Rai yangu kwao wanaosimamia ujenzi huu, nimewaomba na kimsingi nimerejea maelekezo ya mawaziri wawili, waziri wa uchukuzi na waziri wa ujenzi, wote kwa wakati mmoja wamesisitiza uwanja huu ukamilike ndani ya muda uliowekwa, na wamesisitiza kauli ya mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini kwamba wanaofanya kazi hapa kwa maana ya vibarua tuhakikishe kwamba wanapewa fursa wananchi wa Shinyanga, si kwamba maeneo mengine wasiangaliwe.
Au wasipewe fursa hiyo, wapewe fursa wote, lakini kipaumbele cha kwanza kiwe ni wapi? Hapa Shinyanga. Hayo ndiyo maombi ya mbunge na wabunge wa mkoa huu wa Shinyanga. Kwa ufupi, nimefurahishwa na nimeona kazi nzuri inaendelea kufanyika. Nitakuwa nakuja tena na tena ili kushuhudia, je, maelekezo ya rais wetu ya kuhakikisha uwanja huu unakamilika mwaka huu yanatekelezwa kwa kiwango gani.